Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Leo ni siku nyingine tena, siku ya Kinyamwezi sana, siku ambayo tumekuwa blessed na msanii ambaye ni upcoming artist ambaye anafanya vizuri na ameachia journey yake huko mjini na inafanya vizuri sana. Anaitwa Bizzy Brown na tumeamua kumtafuta ili tupige naye story mbili tatu. Weke kubwa ambacho mimi nakusihi, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili awe unapata vitu vizuri ambavyo kila siku najitahidi kukuletea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi mwamba?
Eh bana, fresh kabisa ndugu yangu.
Umepoa na tumekukuta maskani. Waga ni kawaida ama ni kwa sababu ni brand sasa hivi muda wote interview inawezekaje na nini ndio maana unakuwa umevaa unyama hivi?
Amna, unajua mimi ninapokuwa nyumbani muda mwingi napenda kwanza niwe comfortable, unajua. Muda utakuwa niwe smart yani. Yeah, ndio maana unakuta niko home hapa, unajua hata muda wote kwamba nikikurupusha bana njoo studio hapa. Najua tunapiga zangu shati langu, iko fresh ndio zangu studio.
Kabisa, kitu kikubwa.
Yeah.
So kawaida kwa msanii mchanga kuishi maeneo ya Masaki, afu unyama mwingi kama huu, gate kubwa na maisha mazuri. Hii wewe una kazi tofauti na mziki ama mziki ndio umeshaanza kukulipa namna hii?
Nikisema mziki kwamba umeanza kunilipa sasa hivi nitakuwa ni muongo kwa sababu ndo kwanza naanza mziki, unajua nataka mashabiki pia wanipokee. Kuishi huku ni mtu tu kujipangia, unajua. Ya, lakini pia nina kazi tofauti na mziki ambao unanifanya mimi niweze kuishi maisha haya ya kawaida. Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Sasa umeachia track yako na imekuwa ikisumbua sana TikTok, Instagram na YouTube kwa ujumla. Ulitegemea mapokeo kuwa makubwa namna hii?
Nikisema kwamba nilitegemea matokeo makubwa hivyo kwa sababu hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaweza ukatoa kitu kikaenda na ukatoa kitu kika drop kidogo, unajua. Inategemea na kazi yako ipo katika condition gani. Yes, kwa hiyo mapokezi kwa mazuri ni watu wenyewe tu kunisapoti na kumwamini Mwenyezi Mungu, basi ni hivyo. Yes.
Lakini umefurahi baada ya kuona ngoma yako inafanya vizuri.
Yeah, nimefurahi sana kwa sababu hata YouTube pale naona mpaka sasa hivi itakuwa na K takribani 5 inaenda kwenye 6 hivi.
Kitu ambacho sio kawaida kwa msanii mchanga.
Yeah, kwa sababu ndo track yangu ya kwanza kutoa, ndio ya kwanza kabisa nimeanza kutoa. Lakini sasa hivi naona kama hivyo Instagram watu wanasumbua sana, wanataka video. Kwa hiyo itabidi soon tu mambo yakishakaa vizuri, yeah, niweze kuachia video.
Safi sana, kitu kikubwa. Nachotaka kujua au mtazamaji angependa kukijua ni kuwa ilikuwaje wewe kuingia kwenye mziki? Uliwezaje kujua kwamba maana ana uwezo wa kuimba vizuri namna hii ndio ukaingia kwenye mziki? Ilikuwaje mwanzo?
Mwanzo kabisa kuingia katika mziki, kuna mtu mmoja ambaye mpaka amenifahamu niingia kwenye mziki. Yeah, huyo mtu kwa sasa hivi yuko mbali kidogo, ipo mkoa. Yeye alikuwa anapenda sana sana kuimba imba hivi na hivi. Sasa na mimi binafsi moyoni mwangu nilikuwa natamani sana kuimba. Japo nilikuwa sijui, yani kwa najaribu hivi, unajua kwenye kuimba lazima utakosea, unafanya hivi. So kwa hiyo jamaa bwana akaniambia hebu niimbe kwanza nisikie. Nikaimba tu cover za wasanii mbalimbali. Aliponisikia sauti yangu ninavyoimba akasema wewe unaimba vizuri, tufanye mazoezi na utakuja kuwa msanii mzuri sana. Kwa hiyo ukiwa tu na bidii na juhudi basi. Kwa hiyo mpaka leo ndio nimeingia kwenye muziki.
Ni watu wangapi ambao wanakuambia unafanana na Harmonize Konde Boy Jeshi kwa muonekano wako, kimo chako na namna ulivyo?
Hizo comment nimezipata nyingi sana hizo. Nimezipata nyingi sana. Unajua hata kuna wakati nilikuwaga nikipita sehemu hivi watoto yani wale sasa, unajua wanaanza kushangilia Konde Konde, unajua zile. Lakini nikaona kwa sababu ni pia kuna mwanangu ni mwanangu pia ni damu yangu yule jamaa, namkubali sana na pia najua ananikubali sana. Sometimes tunachill tunapiga story hivyo. So unajua ni mambo tu hapa na pale kufanana. Unajua watu wengi pia duniani wawili wawili. Kwa hiyo kufanana ni kawaida. Yes, ni hivyo.
Ila wewe sio Makonde.
Hapana, mimi sio Makonde. Ya mimi kabila lingine kabisa tofauti.
Au si?
Yes.
Mwenyeji wapi?
Bana, mimi ni mwenyeji wa Kigoma lakini nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa na nimekuwa mpaka sasa hivi umri huu naanza kufanya muziki nini yani hapa Dar es Salaam.
Safi sana. Vipaji vingi pia vimetoka Kigoma. Tunawajua wasanii wakubwa kina Diamond Platnumz na wengineo wametoka Kigoma. Ukiona hiyo hali kwamba wasanii wengi wametoka Kigoma, kuna namna inakupa nguvu wewe kuendelea kufanya kile unachokifanya ukijiona kwamba na mimi nina damu ya Kigoma?
Yeah, ni kweli inanipa nguvu kwa sababu unajua vipaji vinapotokea mkoani kwenu. Yeah, na unakuja unajikuta labda na labda una passion fulani, power fulani ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inakupa nguvu kwa wasanii wetu hawa wa Tanzania wakubwa zetu. Kwa lazima ikupe nguvu kwamba one day na mimi, kwa sababu katokea huku na katokea huku. Katokea mtani mkoani kwetu kabisa. Kwa hiyo lazima ikupe nguvu na kuzidi kufanya vitu vikubwa zaidi.
Kabisa. Leo hii imetokea record label kubwa WCB na Konde Gang wanakuhitaji kwa wakati mmoja. Uchague moja, unaenda kwa nani?
Hapo mimi siwezi kusema labda nitaenda kwa nani au kwa nani. Kikubwa zote ni record label. Unajua yeyote ile ikinihitaji mimi nitafanya kazi, hata kama ikinihitaji Konde Gang, WCB, Kings Music, record label maybe ya Mario, Bad Nation. Yeah, mimi kwa yote kikubwa mimi nafanya kazi tu, siangalii labda huyu si nani nani, hapana. Yes, sina Tanzania.
Ni msanii yupi ambaye haiwezi kupita siku hujamsikiliza kwamba wako Tanzania ambao wanafanya vizuri?
Kwa wasanii hapo kiukweli sina matabaka na msanii. Msanii yoyote yule akitoa ngoma nzuri, basi mimi hiyo ngoma inakuwa ni ngoma yangu naisikiliza kabisa bila tatizo lolote. Yeah.
Kwenye ndinga yako kitu gani ambacho huwezi kutembea bila, yani hakiwezi kukosa kwenye ndinga yako, lazima uwe nacho?
Kwenye ndinga kitu ambacho siwezi kukikosa, labda niseme ni akiba tu ya pesa. Maana akiba ya pesa ni kitu muhimu. Unajua magari haya nayo haya unapotembea tembea nayo kwa barabarani huko huwezi jua, unaweza kumkwangua mtu, kwangua nini. Kwa hiyo lazima uwe na balance.
Uwe na balance
Kwa hiyo pesa ni kitu ambacho ni muhimu sana, lazima utembee nacho kwenye gari ambacho huwezi kukosa. Pia inaweza kazima ghafla, kwa lazima utafute mafundi. Pia inahitaji pesa hiyo.
kabisa. Uko kwenye mahusiano
Hai, swali gumu sana kwenye mahusiano. Kwa kweli sipo kwenye mahusiano mpaka sasa. Yes, ila nilikuwa kwenye mahusiano huko before. Unajua madada zetu hawa wa mjini hapa nao. Yeah, wanapenda sana mwanaume fulani ambaye labda ana pesa maybe, yeah. Lakini sipo kwenye mahusiano kwa sasa. Yaani nilikuwa nayo mwanzo.
ila yakakufanya kama ilivyomfanya Manara ama?
Siwezi sema hilo swali alinifanyaje, lakini kikubwa tu ninachojua kwamba sipo kwenye mahusiano na huyo mtu nimeshachana naye na tusimzungumzie kwa kipindi hichi. Yes.
Ulikuwa una date na mwanamke ambaye ana jina au mwanamke tu wa kawaida?
Sasa maswali ni magumu sana. Ni mwanamke tu wa kawaida. Unajua wanawake wenye majina hawa nao muda mwingi waga lazima uwe na kipato kikubwa. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na mwanamke wa kawaida tu, size yangu ni wa kawaida yani. Yes.
Oh, walikuwa wanazungumza comment nyingi, nilikuwa nikipita kwenye page zako za Instagram wana comment kwa ulishawahi kuwa na mahusiano na Angela wa Konde Gang. Nikajiuliza kweli, nikasema kwa sababu tumepata wasaa wa kuzungumza tuliweke hili sawa. Ulishawahi kudate na Angela?
Hapana, Angela ni sister yangu. Yes, Angela ni sister yangu, kwa hiyo siwezi kutoka na Angela kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kwa sababu pia amenitangulia kwenye game, ni wa kwanza. Lakini siwezi kusema sana kwa sababu huwezi jua ya mbeleni, ila kitu ambacho napenda kujibu kwa sasa hivi, sina mahusiano na Angela na sijawahi kutoka na Angela. Angela ni sister yangu na namheshimu sana.
Ni star yupi wa kike ambaye una ndoto kwamba one day huyu ndo mwanamke ambaye na wish kuwa naye? Unajua kuna sisi wanaume hizo zipo sana. Ni msanii yupi au ni superstar gani ambaye una ndoto za kuja kuishi naye au kuwa naye kwenye mahusiano?
Hapana, siwezi kusema kwamba mwanamke fulani nawishi au superstar gani nawishi kwa kike. Mimi katika maisha yangu huwaga naangalia mwanamke ambaye ana tabia nzuri, tabia njema, ambaye anamheshimu mpenzi wake au mume wake. So unaweza ukawa superstar kwa sababu una jina nini, nikawa na yeye mwisho wa siku kwa sababu anatumia superstar wake, unajua. Kwa kikubwa naangalia ni tabia. Kwa hata kama ikitokea superstar ana tabia nzuri, ana tabia ambayo inavutia, anafaa kuwa wife material, basi tunaingia kwenye mahusiano.
Nakubali kitu kikubwa sana. Ni swali gani ambalo waga mpenzi wako anapenda kukuuliza ingawa linakutoaga kwenye mood, ila ndo swali anapenda kukuuliza? Ni swali gani? Share na sisi.
Maswali ambayo alikuwa anapenda kuniuliza.
Yes.
Yeah. Unajua mfano nikienda sehemu hivi, Yeah, waga anazima kuuliza umeniletea kitu gani, au ulipitia wapi, ulikuwa wapi? Yeah, kwa maswali hayo ndio naulizwa sana hayo.
Ya kukata kabisa.
Yeah, kwa sababu unaweza kumwambia bana mimi nenda studio. Sasa mbona umechelewa? Mbona imekuwa hivi? Mbona imekuwa hivi? Ah, jamani. Lakini najua kabisa hii ni wivu, ni hapa na pale kwenye mapenzi lazima viwepo. Kwa hiyo ndio maswali ambayo nilikuwa naulizwa sana.
Kabisa. Ujumbe wa Harmonize jana, na wewe ni mtu ambaye unatumia social media vizuri, uliona malalamiko yake, anadai kwamba kuna namna hapati malipo yake vizuri kutoka YouTube na vitu kama hivyo. Kwamba management ni kama bado, yani akazungumza vitu vingi sana. Una nini cha kucomment kwenye hilo?
Comment kwenye hilo, kwa sababu unajua kila mtu ana maisha yake na kila mtu anazungumzia upande wake jinsi gani labda anachokiona kibaya na kizuri, kwa hiyo lazima azungumzie kwa upande wake huo. Mimi comment yangu hapo, kwa sababu nilimuona pale kwamba kuna ngoma sijui kwa Ngwaru mara hivi, kuna watu sio wamefanya hivi wamefanya hivi. Kikubwa tu cha kumwambia pale Harmonize ni kwamba ni kuwa makini na kazi. Yes, ili maisha mengine yaendelee, chuki na vitu vingine visiwepo katika kazi. Na mimi ninavyomjua Harmonize ni mtu ambaye anaga, yani mtu ambaye yuko peace sana. Unajua Harmonize ni mtu ambaye yani anaweza kuwa na mtu yoyote yule, awe tajiri awe maskini awe saizi ya kati. Kwa hiyo ukiona kitu analalamika Harmonize, basi hicho kitu kimemuuzi sana, kimemkera sana. Kwa hiyo ninavyoomba watu wakae naye makini na wawe makini zaidi na wasanii waweze kuwatendea haki. Msanii yoyote yule ambaye unaona labda huyu amepunjwa labda kwenye kazi zake, pesa zake. Kwa hiyo naomba wale wawekezaji au wasambazaji wa music tuweze kuwa makini na kuishi nao vizuri, kwa sababu wao pia ndio wanaitambulisha nchi ya Tanzania.
Kabisa. Unaona hii inakuelekea inawezekaje ikaleta beef ambazo tunaona wasanii wamekuwa wakiuawa kwa risasi, AKA ametoka kufa tu juzi na vitu kama hivyo. Unaona inaweza kafikia huku kwetu huku Tanzania?
Sidhani hilo, kwa sababu hiyo ni roho ya mtu tu. Kwa sababu unaweza kusema kwamba nchi yetu sisi unajua ni nchi ya amani sana hii. Ya amani imetawala, ulinzi kila kona. Kwa hiyo wasanii wetu kwanza sisi wana upendo sana. Na sidhani na sifikiri kama itakuja kutokea hilo swala. Yeah.
Safi sana, tumalize. Ngoma imetoka, waambie Watanzania, watu ambao wakaitazameje, wanaweza kukupata kwa majina gani na kila kitu, waambie.
Okay. YouTube utaipata kwa ile ngoma inaitwa Nishapona, ni release audio official kabisa, iko pale YouTube. Ili kuisearch utaandika pale BIZZYBROWN Nishapona utaipata. Pia nimewekea linki pale kwenye Instagram yangu bio pale. Kwa hiyo ushaingia pale Instagram utaipata kwa jina la BIZZYBROWN_tz. Kwa hiyo akishaingia pale watakuta bio nimeweka pale. Yes, kwa hiyo akiklik ile bio itapeka moja kwa moja YouTube. Pia ipo katika kila social media. Yeah, website zote hiyo ngoma ipo, Audiomack, Spotify, yani ni everywhere ipo. Yes.
Kikubwa una nini cha kuwaomba sasa mashabiki na vitu kama
Cha kuwaomba mashabiki ni kwamba nachohitaji watu support au wanisapoti, kwa sababu sisi wasanii wachanga wengi ambao ni chipukizi, support inakuwa ni ndogo sana, japokuwa mashabiki wengi wanakuwa wapo katika kwa support wasanii ambao tayari wameshafika level za juu. Kwa hiyo nchi yetu hii ina uhaba wa support za wasanii chipukizi. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki ni kwamba watu support au wanisapoti kupush ngoma zangu, kulike, comment kwa YouTube, kushare. Ya, hiko ninachowaomba, nawapenda sana.
video wategemee lini?
Video nafikiri soon tu itatoka hii video. Ya, kwa sababu sasa hivi ni na mpango wa kushuti, sababu sijashuti bado hii video. Yeah, kwa hiyo ikishakaa sawa mambo, sababu nipo na maongezi na director hapa kadhaa hapa Tanzania. Kwa hiyo nikishapatana nao vizuri, natumaini video inaweza kuwa takribani, huu ni mwezi wa pili mpaka kwenye mwezi wa 5 video iko tayari, au pia inaweza hata isifike mwezi wa 5 video iko tayari imeshatoka.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana blaza.
Asante sana. Yes, tumemaliza naye na kikubwa najua amekuomba support yako. Kikubwa wewe nenda ka subscribe channel yake, stream kwenye social media hizo nyingine alizokuambia, mfollow Instagram ili uendelee kupata vitu vingi ambavyo yeye anavifanya huko. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nilikuwa nakuletea interview ya sasa hivi na nyinginezo zinazokuja kutoka hapa BinaTv. Mpaka wakati mwingine, bye bye.